Ukisoma utafiti, mimi nisoma sana tafiti zinazohusiana na mimba za utotoni. Tafiti zinaonyesha sababu kubwa ya wasichana kupata mimba za utotoni ni kukosa ile elimu ya afya ya uzazi, ya namna ya kujilinda kupata ujauzito na zile huduma kukosekana. Kwa sababu tuna ile tukiona binti anaenda hospitali anataka apate huduma fulani labda ya afya ya uzazi, tunamshangaa, wewe mtoto mdogo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na maeneo ya vijijini watu wengi bado tuna akili hizo. Tunaona binti tukimuelimisha ili ajilinde asipate mimba, tunaona tunamfundisha tabia mbaya. Kwa hiyo sasa unakuta hivi vile ndio mwisho wa siku wewe unaona utamfundisha tabia mbaya usipomwambia, lakini mwenzio ataenda huko atafundishwa na wengine. Matokeo yake ndo anapata ujauzito.
Na hajifunzi nadharia, anajifunza kwa vitendo sasa.
Yeah. Na watoto wanasikiza sana wazazi. Kwa hiyo sisi tusipowapa elimu na nini, mwisho wa siku anapotea.
Kwa hiyo katika advocacy ungependa kwamba elimu ya uzazi ifundishwe katika ngazi gani?
Kwa kuzingatia changamoto ya mimba za utotoni, wasichana wanaopata changamoto ya mimba za utotoni ni wasichana wengi wa shule za msingi wanapata sana changamoto ya mimba za utotoni, kwa sababu ndio wanakuta binti anakuwa anabalehe pale, kwa wanaanza mahusiano pale. Kwa hiyo tukisema kwamba wasichana hawawi na mahusiano tutakuwa tunajidanganya, au vijana, kwa sababu hiyo inafanyika.
Kwa sababu hiyo inafanyika. Ndio.
Kwa hiyo ili sasa huyu msichana asipate mimba, sisi kazi yetu ni kumuelimisha namna anaweza akajilinda.
Na mimba ni kitu kimoja tu. Kuna mambo mengine mengi sana.
Yeah.
Anaweza akaumia katika namna nyingine ukiacha mimba. Mimba ni moja, ni mojawapo tu.
Yeah.
Anaweza kuambukizwa magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na elimu kwa watoto walioko shule ya msingi.
Kabisa. Elimu ya afya ya uzazi itolewe kwa uwazi. Sio kama ile kuficha ficha, kwa sababu ukificha kitu humsaidii mtu. Lakini ikiwa kwa uwazi, tafiti zinaonyesha kwamba elimu ya afya ya uzazi inapunguza sana hii changamoto ya mimba, kwa sababu tunajua changamoto ya mimba za utotoni sababu ni nyingi, ikiwemo umaskini, ikiwemo nini, lakini ukweli ni kwamba hata kama wewe binti akiwa na familia ambayo ni maskini, haina pesa, akashawishika kwenye mahusiano, akaingia kwenye mahusiano na kijana, akiwa na elimu, maana yake ataweza kujilinda.
Yeah. Ndio.
Lakini akiwa familia ni maskini, haina uwezo, akashawishika na chipsi na mayai, huku hana elimu ya namna ya kujilinda, maana yake tunampoteza. Kwa hiyo lazima tubadili mawazo yetu, lazima tubadili akili zetu kama jamii, kwamba tukubali kwamba wasichana na wavulana wanaanza mahusiano wakiwa wadogo, wakibalehe tu pale mahusiano watu wanaanza. Hilo lazima tulikubali, maana tunaogopa kulizungumza. Lakini tukishalikubali hilo, maana yake tuone haja sasa kwamba sasa huyu kijana amefikia hatua hii, tunamsaidiaje asipate mimba, asipate magonjwa? Ni kwa kumpa elimu na kuwezesha sasa hiyo elimu aweze kuipata, kuwa na ile access ya aweze kwenda hospitali, akapata kama ni elimu, akapata kama ni vifaa, aelekezwe namna ya kujilinda. Lakini pia na nyumbani, familia, wazazi, tuzungumze na vijana wetu, kwa sababu usipozungumza naye atakutana na mwingine, atazungumza naye vingine, pengine atampotosha. Yeah.
Sawa, na hapa kuna tatizo kwamba ukiwaambia watu kwamba hii inatendeka, mtake msitake, mseme msiseme, lakini hii inatendeka. Kuna watu ambao wanajihisi kama wameshindwa kufanya kazi. Wazazi wanajiona kama vile unawasema wao mmeshindwa kufanya kazi yenu, lakini si wazazi kwa kweli, ni kwamba hali yenyewe ya mazingira, mtoto anafika umri fulani, anabalehe, anavunja ungo, anaanza kuwa na matamanio ya vitu fulani fulani, ni mwili unamtuma, homoni za mwilini zinamtuma, na anahitaji maelekezo, anahitaji mwongozo, na bila kumpa mwongozo huo, kwa kweli wewe ndio unampoteza.
Ni kweli.
Wala mtu wa mhubiri wa dini asidhani kwamba yeye kashindwa. Aliyosema yote kila Ijumaa au kila Jumapili yamesikika, sawa, Lakini ana kitu mwilini ambacho kinasema hiki lazima kifanyike, kinamsukuma. Na kijana atafanya.
Ni kweli.
Atafanya hata ungemlinda namna gani, atafanya tu.